Leo niseme mapema kabisa, hii ni mara yangu ya tatu kuhudhuria kukamilika kwa mafunzo kama haya, lakini leo nimefurahi kwamba gwaride letu limekuwa zuri pengine kuliko yote matatu ambayo nimehudhuria. Mimi nilipita JKT. Kwa hiyo macho yangu kama alivyosema katibu tawala hapa, macho yangu na mimi yanaona kijeshi jeshi kidogo. Mlipofika hapa kwa mwendo ule wa haraka, kuna mmoja tu alipoteza step hapa, lakini kwa ujanja nikaona ametafuta step akaipata. Kwa hiyo inataka mtu ambaye anafuatilia kwa karibu sana ndio anaweza kuona. Kwa hiyo ilikuwa ni gwaride zuri, na mimi naungana na kamanda hapa na makamanda wote kusema wazi kwamba gwaride letu ni zuri zuri sana, hongereni sana. Lakini ndugu zangu, mimi kama kiongozi wa wilaya ninafarijika sana ninapomwona ndugu yangu Babu Tale. Kila siku anafikiria ni kwa vipi anachoweza kuwafanyia wananchi wake. Na mmeona mfano baada ya taarifa ya muda mfupi tu ya kufunga kwa mafunzo haya, amefanya jitihada ya kuanza kuwachukua vijana wetu kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Si kazi ndogo, inataka mtu ambaye anaamua. Lakini sio hiyo tu, tumepita katika maeneo fulani fulani mengi tu ya jimbo hili, yamefanya mengi, na wala sipo hapa kumpigia debe kwa sababu tayari amekuwa mbunge. Lakini haya anayoyafanya ndugu zangu yanaweza kufanywa mengi zaidi ikiwa tu tutamuunga mkono, tutamuelewa na kumpa nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Babu Tale, mimi nimefarijika na hongera sana kwa kazi unazozifanya.
Leo tumekuja na kuja kuwaaga vijana na pia kuwapa certificate zao. Lakini pia tumepata nafasi ya kuchukua vijana watano kwenda kujiunga na jeshi la JKT. Kwa hiyo na mimi nitakuwa najivunia kutoka pale Mkuyuni pale, na mimi nimetoa vijana watano wamekwenda kujiunga JKT, alama yangu kama mbunge kutoka Morogoro Kusini Mashariki.
Vijana wengi walishindwa kuendelea na mafunzo, lakini mpaka leo hii wanamaliza ni vijana 102. Lakini wakati mafunzo ya jeshi la akiba yanaendelea, miongoni mwa vijana hawa zilitangazwa nafasi za kujitolea jeshi la kujenga taifa. Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya waliomba, na baada ya kufika kwenye usaili katika ngazi ya wilaya, basi waliweza kupewa kipaumbele na mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, kwa kuwa tu wanashiriki mafunzo ya mgambo. Kwa hiyo ikawa ni sifa ya ziada kaweza kuwaongezea, kama ni form 4 au ni darasa la 7, basi ana sifa ya ziada kwamba huyu kweli ni mzalendo, anaposema kwamba yeye ni mzalendo na anataka kwenda kujiunga na jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo waliweza kushiriki vizuri na hatimaye vijana wetu idadi watatu wakafanikiwa kupata nafasi ya kujiunga na jeshi la kujenga taifa. Pia katika kuongezea na hilo, mheshimiwa mbunge hapa amekuja kutuongezea tena idadi nafasi 5. Ni kwa vijana wetu tena hawa hawa ambao siku za nyuma walikuwa wako tu, hawakuwa wana kazi yoyote ya kufanya. Na katika hilo tutaweza kuratibu vizuri zoezi hilo kwa siku ya kesho na kuweza kuwafanikiwa basi kupata majina yale matano ya washiriki ili nafasi hizo zisipotee, kwa sababu kuna masuala ya afya, kuna masuala ya umri na kuna masuala mbalimbali ya kijeshi katika kuchagua wale watu watano. Basi tukiwachagua wawe ni wale ambao wana sifa sahihi.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana.
Shangwe, shangwe na Vodacom wamefanya tena.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za Kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.